Bwana, leo ikiwa ni parade la wanasimba maeneo haya hapa ya Kariakoo ni hatari hatari na nusu. Mzee wangu vipi?
Sawa, inakuwaje?
Mambo yapoje?
Fresh.
Uko vizuri?
Iko vizuri sana.
Mbona umekaa kinyonge sana?
Ah, sio kinyonge.
Mbona kikombe kidogo parade kubwa mzee?
Ehe, baba, vita ilikuwa kubwa.
Vita kwa ni kubwa.
Watu wameshirikiana.
Au kwa sababu mmelimisi mna hamnalo?
Si watumelimisi, yani licha kulimisi tu. Yani vita ilikuwa ni kubwa. Yani vita ni zaidi ya kombe. Vita ambayo tulikuwa tunapigwa.
Lakini zamani mlikuwa mnachukua kombe kama hili na mshangilie.
Kwanza tunaonyeshia kitu kinaitwa parade. Kuna parade na parade. Sasa hii tunachokifanya leo sisi ni parade.
Ndio. Hata wanakuita nani mwanangu?
Mimi naitwa Duke Mtoto.
Duke, mbona Duke la Yanga tena?
Wewe yule kaja juzi, sisi tupo Kariakoo kitambo.
Au sio?
Yaani tupo Kariakoo kitambo.
Ila wewe wapo Kariakoo.
Parade Wapo hapa Kariakoo.
Sana mwanangu Duke. Bwana huyo alikuwa Duke hapa, lakini nikiangalia upande wangu mwingine hapa kidogo namuona mlembo wa Simba. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Ehe, bwana wembo nataka uwasanue wale mashabiki ambao walikuwepo live muda huu kwamba nini kinakuja kuendelea sasa hivi hapo.
Tupo tu. Ta enjoy.
Sasa mbona wenzenu waga mfanyagi paredi kwenye kombe kama hili dogo dogo, imekuwaje tena round hii?
Ni furaha tu kaka, hamna kingine. Enjoy.
Eti? Eti dada. Unafurahia siku ya leo?
Sana.
Ile lakini kukosa NBC ulikuwa unajisikiaje?
Nasikia faraja.
Mara tano Yanga anachukua.
Kawaida tu.
Lakini leo inakuuma.
Tutafanyaje sasa? Lakini tuna
Unahisi Simba nani anazingua? Ambaye akitoka tu mambo yanakaa vizuri.
Hamna.
Wote wanakaa, wote wako vizuri?
Wapo vizuri tu.
Unawatetea?
Hamna, ila Mungu hajajalia tu.
Bwana poa poa bwana, mashabiki wao wa Simba wakiwa wanashangilia hapa ndani ya Kariakoo, ikiwa ni hatari kweli kweli, kama unavyoona kameramani wangu aonyeshe namna kulivyopambwa. Ya kuna meremeta namna hiyo.